Tatizo la ukosefu wa miundombinu ya umeme katika baadhi ya maeneo mkoani Songwe imeelezwa kuwa ni chanzo cha wanafunzi baadhi yao kushindwa kufanya mitihani yao katika makaratasi, badala yake wamekuwa wakifanya katika ubao, jambo ambalo linapoteza umakini na muda wa wanafunzi hao. Rose Magwe na taarifa ifuatayo.
Wakitoa malalamiko yao mbele ya naibu waziri wa maliasili na utalii ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Vwawa Japhet Hasunga, wananchi hao pamoja na wanafunzi wameiomba serikali kusaidia kutatua changamoto hiyo kwa kuwa inachelewesha maendeleo katika maeneo yao.
Umeme ni tatizo, maana unakuta kwa mfano mitihani tunaandikiwa ubaoni kwao, yani muda tunatumia muda mwingi, badala ya kama umeme ungekuwepo tungechapisha mitihani, tunarahisisha kazi.
Kisha kuja hapa yote saruni itakuwa ni rahisi, umeme tutakuwa tunakula ugali mzuri, maana sasa tunakula utakuta saa zingine umechanganyikana na mafuta. Kwa naombeni sana Mungu awasaidie tupate vitu kama hivyo, sana sana ni umeme babangu.
Saruni, kwa mfano upande wa saruni kuna vijana hapa wanaweza ukajiajiri upande wa saruni, upande wa kuchomelea vitu watu wakajiajiri wakapata, yani vitu vingi, mashine za umeme.
Kwa upande wake, msimamizi wa TANESCO mkoa wa Songwe Yusuf Mbaraka amesema kijiji hicho cha Isalalo kiko katika mpango wa REA awamu ya tatu, huku akitolea ufafanuzi zaidi.
Kijiji cha Isalalo kipo kwenye awamu inayofuatia ya REA mzunguko wa tatu, ile raundi underline 2, kwa sababu hii kata yote haikuwa na umeme mheshimiwa. Kwa hiyo ilibidi kwanza umeme upatikane, alafu hivi vijiji vya katikati kikiwemo na Isalalo vitapatiwa umeme kwenye huo mradi wa underline 2 ambao survey yake ishafanyika na tushapeleka REA, kwa tunasubiri mrejesho mheshimiwa.
Akijibu malalamiko hayo, mbunge huyo amewahakikishia kuwa ndani ya muda mfupi umeme utakuwa umefika katika maeneo hayo.
Kwa hiyo hivi vijiji viwili ambavyo vilikuwa havina umeme, ni matumaini yangu katika awamu hii ya tatu ya utekelezaji wa miradi ya REA watapata umeme, na wakipata umeme ina maana mambo mengine yote yatawezekana.
Ikumbukwe kuwa sehemu kubwa ya mkoa wa Songwe hakuna umeme, jambo linalopelekea wananchi kukosa baadhi ya fursa za uwekezaji wa viwanda. Rose Magwe, Azam News, Songwe.